Haleluya.
Amen.
Toa vinono ili ubarikiwe na Bwana.
Amina.
Anza mstari wa 5. Wa 5 mpaka 7 tunasoma moja kwa moja. Hatuweki kituo. Wa 5 mpaka ule mstari wa 13. Huko tuko saidi B, upande wa madhara. Amen.
Amina.
Upande wa nini? Wa madhara. Mtu amedhurika na baraka ambayo umebarikiwa naye, kadhurika kabisa. Twende.
Mstari wa 5. Bali Kaini hakumtakabari
Mungu akumtakabali nani? Kaini. Ndiyo.
wala sadaka yake.
Wala sadaka yake.
Kaini akaghadhibika sana,
Kaini akaghadhabika sana.
uso wake ukajikunjamana.
Wako namaliza mama neno. Uso wake Kaini ukakunjamana.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Bwana akaja hapo hapo. Kwa nini una ghadhabu?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Kama ukitenda vyema
Angalia hapo sasa. Bwana anamwambia kama Kaini ukitenda vyema
hutapata kibali.
hautapata kibali. Kumbe unatakiwa ufanye vyema ili upate nini? Kibali. Endelea mbele.
Usipotenda vyema dhambi iko
Usipotenda vyema, usipotenda vyema ndugu zangu, kinachofuata ni nini? Dhambi iko.
inakuotea mlangoni.
Maana inakusubiri mlangoni. Usipofanya vizuri, dhambi inakusubiri wapi? Sadaka atoaje mtu barabarani? Anaanza kuitoa wapi? Nyumbani kwake. Nyumbani kwake si kuna mlango jamani?
Amina.
Kwa hiyo inakusubiri mlangoni pale. Alafu inakwambia unatoa nini wewe? Achana nayo. Fika ya mbali. Watajijua wenyewe. Mchungaji mwenyewe atajua mwenyewe, atapambana. Wewe fika hiyo. Amen. Enda mbele.
Nayo inakutamani wewe,
Dhambi inakuotea kwa kumbe dhambi haiji tu. Yenyewe ipo inakusubiri. Uje kwenye 18 zake. Uje kwenye saiti, dhambi inakusubiri uje kwenye njia yake, yani tamaa. Haleluya.
Amen.
Ipo mlangoni inakuotea, maana yake inakusubiri. Kukuotea ni kusubiri. Amen. Nayo inakutamani, yani dhambi inakutamani. Kumbuka unapowasha tamaa unakutana nini tena? Na tamaa nyingine. Tamaa jumlisha tamaa inakuwa ngapi? Matamaa. Amen. Tamaa jumlisha tamaa inakuwa ni nini? Matamaa. Maana yake yako mawili. Haleluya. Endelea mbele.
walakini yapasa uishinde.
Walakini anasema, anamwambia, anamoja mapema kabisa, dhambi ipo mlangoni ina kusubiri, lakini inakupasa uishinde. Ehe.
Kaini akamwambia Habili nduguye,
Kaini akamwambia ndugu ya Habili,
twende uwandani.
twende uwandani.
Ikawa alipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili
Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini anamwinukia na
nduguye,
Habili ndugu yake, anamuinukia. Muelewe vizuri, wanaokuja kinyume na wewe wote wanahesabiwa kibiblia wamekuinukia. Endelea.
akamuua.
Akamuinukia akafanya nini? Kanisa zima tuseme akamuua. Endelea mbele.
Bwana akamwambia Kaini, yupo wapi Habili ndugu yako?
Sasa Bwana anakuja anamwambia yuko wapi Habili ndugu yako? Angalia roho ya dhambi inapokuja. Huwezi ukapata majibu mazuri. Sikiliza, anasemaje Kaini?
Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Akasema mimi sijui. Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Anamjibu Mungu. Hivi leo wewe unashangaa mtu kujibu vibaya. Kama huyu anamjibu vibaya Mungu. Oh. Oh. Kwa maana wewe hata kama una kiburi hapa, nakwambia kabisa hakijafika hata robo kwa Kaini. Kaini hakuzungumza na Angaza, alizungumza na Mungu moja kwa moja. Alimjibu Mungu kiburi moja
Kwa moja.
Ndio maana mimi sishangaa ukinijibu kiburi. Amen.
Amen.
Kaini alimjibu Mungu kiburi moja
Kwa moja.
Kwani mimi sijui. Akaendelea tena kusema mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Kwa nini anamuuliza Mungu tena? Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Endelea mbele.
Akasema, umefanya nini?
Mungu anaendelea. Hauwezi kumzuia Mungu kwa sababu ya kujibu jeuri. Amen. Mungu hazuiliki kama wakina Angaza tu, huwezi kutuzuia.
Amina.
Wewe tuseme vibaya ila huwezi kutuzuia. Lazima tutaendelea kuhubiri, tutaendelea kufungua. Iko siku utayaona yote yale ni upuuzi. Na utasimama na Bwana. Na siku itakuwa utukufu kwa nani? Kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana Mungu anatangulia kwanza kumuivisha mtu anayesimama mbele za watu aimarike kuliko watu wenyewe, ili asitetereke anapowaongoza wa watu. Watu wana mitihani. Ndio unakutana na kina Kaini, mitihani mitupu. Haleluya.
Amen.
Mungu anamwambia,
Umefanya nini?
Umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako
Sasa umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako Rudia tena hapo, ni nini?
inanililia kutoka katika ardhi. Umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia.
Rudi penye sauti. Sauti ya nini?
Sauti ya damu.
Sauti ya nini?
Sauti ya damu
inanililia. Yaani sauti ya damu haimlilii Kaini, inamlilia Mungu anayetoa nini? Haki. Atoe haki. Amen.
Amen.
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia mimi. Tuangalie baada ya sauti ile kumlilia Mungu na baada ya Mungu kumuuliza Kaini, na Kaini akajibu kiburi, Mungu alimbariki Kaini, alifanya nini? Endelea mbele.
Basi sasa, umelaaniwa wewe katika ardhi.
Basi sasa Hey. Laana inaanzia hapo. Anasema basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi ambayo
iliyofungua kinywa chake,
iliyofungua kinywa chake, Kumbe ardhi ina nini?
ipokee damu ya ndugu yako.
Ina kinywa. Jifunze leo mambo makubwa kutoka kwa Bwana.
Amina.
Ardhi na nini?
Ina kinywa.
Isemeshe ardhi. Amen.
Amen.
Mimi niliona mtu anakazana anatukana Mwamposa, anasema kila siku ardhi. Anasema ardhi ina mdomo. Ardhi ina nini?
Ina mdomo.
Sasa huenda Mungu alipo ufunuo wa kukomboa ardhi, kwa sababu anajua ardhi na mdomo. Anasema basi kuanzia sasa umelaaniwa wewe, kwa sababu umelaaniwa wewe kwenye ardhi utakayokuwa unailima, kwa sababu ardhi ilifungua kinywa ikanywa damu ya ndugu yako. Endelea mbele.
Damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi,
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Utakuwa mtoro, mtu asiye na kikao duniani. Yaani maana yake hautajenga popote ukapaishi kwa amani. Hautajenga, maana yake hata ujenge, lakini utakaa kwa sababu una laana. Utaenda sehemu nyingine, maana yake hautakuwa na amani maishani mwako. Endelea, ana laana ya kutokuwa na amani na kutokuwa na makao kwenye maisha yake. Lakini pia atakapokuwa analima kwa nguvu zote, ardhi haitampa chochote. Mungu anampa laana ya kiuchumi. Amen.
Amina.
Anampa laana ya kiuchumi, maana yake kushiba kwako kutoka kwa tabu. Endelea mbele.
Kaini akamwambia Bwana,
Anasemaje Kaini?
adhabu yangu imenikulia kubwa.
Unaona kumbe makusudi anajua kwamba kuna ukubwa wa adhabu. Anasema adhabu yangu imenikulia kuwa
kubwa, haichukuliki.
Itachukulika tu. Bwana ameshasema haichukuliki. Anasema adhabu yangu imenikulia kubwa, hii haichukuliki. Maana yake ni kwamba haibebeki. Nilimani pasipo kupata kitu, bado pia nisiwe na makao duniani. Nitaishi, maana nitaishi hapa mwezi unafukuzwa, hapa mwezi watu wanakusomea wanakufukuza, hawakutaki. Maana Mungu anajua na watu. Kuna kuta kila sehemu unayoenda ukasema niishi ni wa kuchukiwa na kufukuzwa na nini? Na watu. Kwani hujawahi kuona mtu anasema huyu alifukuzwa kwenye kijiji fulani, ndio akaja. Walifukuza nini? Uchawi. Sio uchawi, walifukuza na laana ya giza. Ana laana nini?
Giza.
Wangapi wachawi tumekaa nao humu ndani na wametulia na ni machawi konkodi. Tunayo mnaye hamu ya fanya nini? Yule ana laana ya nini? Ya uchawi. Kuna sehemu wamemlaani, ndio maana hata kija hapa laana ile itasoma kwa watu. Ile laana itafanya nini? Itamtambulisha kwamba huyu si wa kukaa.
Msimpe makazi. Kwa lugha nyingine, msimpe amani ya utulivu hapa. Na unashangaa tu mtaa anaanza mmoja kukuchukia, wa pili, wa tatu, wa nne, mwisho wa siku huyu.